Kwa mambo ni mengi, usafiri umekuwa shida sana.
Ni abiria katika kituo kikuu cha mabasi ya mikoani jijini Arusha wakionekana kuwa na hekaheka za kutafuta usafiri bila mafanikio. Kupanda kwa bei ya nauli ni moja ya sababu inayoweza kusababisha msongamano wa abiria kwa kushindwa kuendelea na safari.
Rombo anachukua shilingi 10,000, Moshi wanataka shilingi 7,000. Lakini kwa jitihada za mheshimiwa mkuu wetu wa usalama barabarani hapa, nauli ni ile ya kawaida shilingi 3,000. Tunaomba tu watu wawe makini na hawa jamaa wa magari, sio watu wazuri hao.
Mara wengine saa nyingine wakwambia kwenda mpaka Rombo 10,000 kutoka hapa mjini, mara wakwambia traffic city zuka kujazi. Kwa mambo ni mengi, usafiri umekuwa shida sana. Labda nadhani swala kuangalia, serikali iangalie mara mbili tatu.
Wakati haya akishuhudiwa, uongozi wa chama cha wasafirishaji mkoa wa Arusha Kiboa kupitia kwa mwakilishi wake Mutu Marijani anaeleza kupokea malalamiko hayo, hivyo imewalazimu kusimamia zoezi la ulipaji nauli.
Lakini kuna gari ambazo zinakuja hapa zinakwambia hapakii, ila wanakwenda nje ya stendi, wanajificha huko mitaani mitaani, wanakuja wanachukua abiria huko kisirisiri kwa kuwalangua. Kwa hapa stendi hiyo hakuna.
Sasa hivi wapi sasa hivi change?
Na hapa change ndio kwa shida.
Naomba wape change sasa hivi.
Adha hii inawalazimu maafisa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA kufika kituoni hapo ili kuhakikisha abiria wanasafiri bila usumbufu ikiwemo kulanguliwa nauli.
Shida ya kuzidishiwa nauli haikuwepo kihivyo, haikuwepo kubwa, imekuja kuwa kidogo. Leo kuna changamoto, abiria wanakatiwa tiketi kwenda Rombo kwa nauli ya 10,000, wanatangaziwa 10,000 japo hawajalipa 10,000, wanatangaziwa 10,000. Baada ya kuwabaini wale vijana madereva na wahudumu wa gari waliofanya vitendo hivyo, pale pale tunashinikiza alipe na abiria walipe nauli mbele yetu. Wakishalipa nauli ndo tunaruhusu gari. Lakini changamoto iliyotokea nyingine ni kwamba gari nyingi mnazoziona hizi Costa ni za Arusha Moshi.
Kila ifikapo kipindi cha mwisho wa mwaka kumekuwa kukishuhudiwa abiria wengi hasa waendao mikoa ya kanda ya kaskazini, hali ambayo husababisha uhaba wa usafiri ambapo wengine wakitumia mwanya huo kupandisha nauli. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.